Bwana Yesu asifiwe. Neno pepo linasimama kuelezea malaika wa zamani ambao waliamua kumsikiliza shetani kule mbinguni. Baadaye jeshi la Mungu likaamua kuwatupa kuja huku duniani. Naam, hapo ni baada ya kulaaniwa, malaika hao wakageuka kuwa mapepo. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 12 mstari wa 7 mpaka wa 9 unasema, kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Baadhi ya malaika hao ambao wanaishi humu duniani husumbua watu kwa kuwapa magonjwa mbalimbali na masumbufu mengi. Kuna watu wanajikuta wanafanya mambo wasiyotarajia. Naam, yote ni kwa sababu ya mateso ya hawa mapepo wachafu. Leo utajifunza njia zitakazokusaidia kutoa hawa mapepo wachafu. Moja, hakikisha ya kwamba una nguvu za Roho Mtakatifu. Ukisoma kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 36 inasema, mshangao ukawashika wote, wakasemezana wakisema, ni neno gani hili? Maana awaamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu, nao humtoka. Hapa tunajifunza ya kwamba kumbe mapepo hutoka kwa nguvu. Sisi nguvu ambayo tuliachiwa na Bwana wetu Yesu Kristo ni nguvu ya Roho Mtakatifu kupitia jina takatifu la Mwana, yaani Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo huwezi ukatoa pepo kama hauna nguvu ya kiroho. Mbili, kutoa pepo kwa jina la Yesu Kristo. Injili ya Marko Mtakatifu sura ile ya 16 mstari wa 17 inasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Hapa tunaona ya kwamba kumbe Yesu Kristo amewapa nguvu wale wote ambao wanamwamini yeye pekee. Naam, watakuwa wameambatanishwa na ishara, watakuwa na uwezo wa kutoa pepo na wataongea lugha mpya. Kama haujamwamini Bwana Yesu Kristo, usijaribu kutoa pepo, maana wanaweza wakakudhuru. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 19 mstari wa 13 mpaka 17 unasema, baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, nawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Walikuwako wana saba wa mtu mmoja Skewa Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namfahamu, lakini ninyi ni nani? Yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa. Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote na Wayunani waliokaa Efeso. Hofu ikawaingia wote, na jina la Bwana Yesu likatukuzwa.
Hapa utajifunza ya kwamba hawa wana wa Skewa, kuhani mkuu, walikuwa wana imani juu ya jina la Bwana Yesu, lakini walikuwa wanalitumia tu kama kujaribu, na mapepo yaliwadhuru. Kwa hiyo ndugu yangu, usijaribu kutoa pepo kama bado hujamwamini Bwana Yesu sawasawa. Tatu, hakikisha ya kwamba unakuwa mtu mzuri katika kusali na kufanya maombi pamoja na kufunga. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 17 mstari wa 21 inasema, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Nne, lazima uwe na imani. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 17 mstari wa 19 mpaka 20 unasema, kisha wale wanafunzi wakamwendea Yesu kwa faragha wakisema, mbona sisi hatukuweza kumtoa? Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu. Kwa maana amini nawaambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, mtauambia mlima huu, ondoka hapa uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwako neno lisilowezekana kwenu. Tano, kutoa pepo kwa amri na mamlaka. Unaamuru kwa jina la Yesu atoke, naye hutoka. Tunaweza kujifunza kwa Mtume Paulo alivyomtoa pepo yule kijakazi. Akaamuru kwa kumwambia yule pepo, na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyo. Akamtoka saa ile. Soma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 18. Makosa yanayofanyika kwa wale ambao wanakemea pepo kwa kuwaambia na kuangamiza kwa damu ya Yesu, au na kuteketeza kwa moto, au ninakufunga. Kufanya hivyo ni kinyume na mamlaka ya Mungu. Mungu Baba hajatupa mamlaka ya kuangamiza, kuwateketeza wala kuwafunga. Bado pepo watakuwepo dunia hii kwa sababu muda wao kuhukumiwa na kuteswa haujafika. Ndiyo maana pepo walipomwona Yesu walisema, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Hayo utayapata katika Injili ya Mtakatifu Mathayo sura ya 8 mstari wa 29. 7. Wakati unamhudumia mwenye pepo, sio sahihi kumuuliza yule pepo jina lake nani, au ametokea wapi, au ametumwa na nani, au amekuja kufanya nini. Hatupaswi kumuuliza shetani wala mapepo yake, maana wao ni waongo siku zote, husema maneno ambayo siyo sahihi. Injili iliyoandikwa na Yohana Mtakatifu sura ya 8 mstari wa 44 inasema, ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mzipendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala kusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo, husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye ndiye kielelezo cha utumishi wetu, hakufanya hivyo. Alipomwona yule mtu aliyepagawa na kuteswa na mapepo siku nyingi, alimuuliza swali akitaka kujua jina lake na sio kujua jina la mapepo wanaomtesa. Alimuuliza, jina lako nani? Akasema, jina langu ni Jeshi, kwa sababu mapepo wengi walikuwa wamemwingia. Pepo mchafu akisha mtoka mtu hutaka tena kurudi ndani ya mtu huyo. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 12 mstari wa 43 mpaka 45 unasema, pepo mchafu amtokapo mtu hupitia mahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipate. Halafu husema, nitarudi nyumbani kwangu nilikotoka.
Hata akija aiona tupu imefagiwa na kupambwa, mara huenda akachukua pamoja naye mapepo wengine saba walio waovu kuliko yeye mwenyewe, nao huingia na kukaa humo, na mtu yule hali yake ya mwisho huwa mbaya kuliko ya kwanza. Ndivyo itakavyokuwa kwa kizazi hiki kilicho kibaya. Imeandikwa na ndugu Maxi Shimba na kusomwa nami ndugu DN Oscar. Naam, tunakutakia utume mwema.